Siasa tutapotea. Kuna viongozi lazima waondoke kwa hii siasa. Kuna viongozi lazima tuwapeleke nyumbani, waende kabisa. Tulete new regime, viongozi wapya, viongozi ambao wanajali maslahi, viongozi ambao wako na hutu ya Wakenya, viongozi ambao wanajali maslahi na wanajua mahali Kenya imetoka. So naomba hivi Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ya kwamba simama nasi tupiganie, wewe ndio kiongozi amebaki. Angalia mambo ya biashara zote. Jimmy anasema ya kwamba hatuna deni, ya kwamba deni ya Kenya hakuna deni. Jimmy anasema kwamba deni haya imelipwa kwa sababu Jimmy Wanjigi amefanya kandarasi muda mrefu na serikali. Anajua akisema hakuna deni yamaanisha barabara zote ambayo imejengwa na China zote tumelipa deni. So deni ya Kenya tuna deni mahali pote. Jinsi Mheshimiwa Rais mtarajiwa Jimmy Wanjigi anasema kwamba hatuna deni. Ninaamini katika Jimmy Wanjigi ya kwamba hakuna deni. So Mkenya mahali popote mlipo, mumama, vijana, ninawaomba mahali popote mlipo tusimame na kiongozi, kiongozi ambaye ana mapendeleo, kiongozi ambaye hana ukabila, kiongozi.